Hatupayuki, tunasema yale yale ambayo tulisema wiki iliyopita, ili shetani ajue hiyo ni fikra yetu. Tunalala tunawaza hiyo, tunaamka tunawaza hivyo, tunasema hivyo. Hatuishi kwa ajili ya kesho tu, tunaishi hata kwa ajili ya miaka 100 ijayo kama Yesu hajarudi. Kwa maana ya watoto wa watoto wetu, watoto wa wajukuu zetu. Tunaanza kujenga misingi sasa, kwa maana maandiko yanasema misingi ikiharibika, mwenye haki afanye nini? Kwa hiyo hakuna mahali ambapo inatakiwa mtu awekeze nguvu zake nyingi sana kama kwenye kujenga misingi ya mambo muhimu katika maisha. Ni laana ya Waafrika na itawatafuna miaka mpaka miaka, kwamba huwa wanaishi kwa ajili ya leo, lakini wenzetu waliobarikiwa wanaishi kwa ajili ya miaka na miaka. Ile Marekani ambayo mnaiona leo kwamba ni taifa kubwa kiuchumi duniani, taifa kubwa lenye silaha nyingi za kivita duniani, ilijengwa na Wamarekani miaka 300 400 iliyopita. Marekani ya leo ni matokeo ya maisha na akili za Wamarekani walioishi miaka 400 iliyopita. Bwana asifiwe. Sisi hapa tulio wengi, sisi, mimi, wewe na yule na wengine wote, ukitaka kumjua mtu muangalie rafiki yake. Ukitaka kumjua mtu yukoje, muangalie rafiki yake. Mtu ambaye sio mbea, jeuri, atembee na mtu mjeuri mbea. Kama mtu anakamatana na watu wa jeuri na wambea, jua naye ni mjeuri tu. Hata kidogo. Huwezi. Zamani sana kule wakati mimi nakuwa, kulikuwa kuna shule zinaitwa shule za ufundi. Nazikumbuka mbili au tatu. Moja ilikuwa Ifunda, ya pili ilikuwa Mbeya Uyole, na ya tatu ilikuwa Dateki kama sikosei, zingine sikumbuki. Sio akaja nani akazifuta bwana. Tukashangaa tu shule za ufundi hamna. Mimi wakati nasoma, ikifika saa 8 mnakwenda, na ilijengwa darasa kabisa na wale Wajerumani. Na tunaita domestic science. Mahali hivi mnajifunza mambo ya science kwa vitendo. Kwa vitendo. Ili mkimaliza shule mwende mjitegemee. Na tulikuwa na somo kabisa la kilimo kwa vitendo. Mnajifunza kulima kwa vitendo. Ili mkimaliza shule mwende mkalime. Sijui akaja nani baadaye akafuta kila kitu, tukashangaa hakuna shule ya ufundi. Wakaja kitu kinaitwa VETA. Akaja mwingine sijui nani akasema kuanzia leo michezo shuleni hamna. Tukashangaa kule bungeni mtu amesimama, michezo hamna, michezo. Akasema hotuba masaa 3, kwa nini anaondoa michezo shuleni? Wakati huwezi kupata vipaji vya michezo kama vianzi kule shuleni. Wakina Ronaldo kina nani hawakuanzia hewani, walianzia shuleni. Kwa hiyo unangamua mtoto huyu B, huyu C, huyu C, huyu yule bwana akaja akafuta michezo. Umiseta sijui nini akafuta. Akaja mwingine akarudisha. Akasema tulifanya makosa kufuta michezo mashuleni. Sasa matatizo. Akaja mwingine akasema kuanzia leo watoto wote, ili tujenge nchi moja isiyo na makabila, miongoni mwa njia ni kuwachanganya Watanzania waishi pamoja. Kuanzia leo Wasukuma watasoma na Wakinga, Wakinga watasoma na Wapare, Wapare watasoma na Waha, ili hao wawe wamoja.
Akaja mwingine akafuta, akasema hakuna. Kila mmoja atasoma kwenye kata yake huko huko. Hamna kwenda si wapi, huko kwenye kata. Akaja mwingine akaanza JKT. Sikiliza. Sikiliza. JKT. Ukitoka form 6 kabla hujaenda kuchukua degree, JKT. JKT, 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 JKT. Wakazaliwa vijana wazalendo kweli kweli kutoka JKT. Akaja mwingine bwana akafuta. Akasema hakuna JKT tena. Hakuna JKT. Wakaenda wakaenda, akaja mwingine sasa, tulikosea. Rudisha JKT. Sasa mnabaki pale pale tu. Tukaenda. Wakasema rushwa ni dhambi. Rushwa jambo baya. Rushwa jambo baya. Wote tukaamini rushwa jambo baya. Lakini wakaskuti. Lakini sisi huu uchaguzi huwa hatupati kula mpaka tumetoa hela kidogo. Sasa tukitoa si rushwa hiyo? Sema tubadilishe jina. Tuite Takrima. Takrima, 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 hiyo sio rushwa, Takrima, Takrima. Akaja mwingine akashtuka. Wakaenda hata bungeni Dodoma. Hii sio Takrima, hii ni rushwa. Wakaenda, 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 wakafuta Takrima, rushwa. Na wenyewe wakafika wakasema, lakini bila kutoa kitu kidogo hupati kura za uchaguzi. Sasa turudishe hii Takrima irudi, turudishe vipi? Akasema ngoja. Huwezi kuliwa bila kula. Jamani, lazima uliwe kwanza ndio unakula. Lakini ni ile ile. Ndio. Lakini Marekani imejengwa miaka 400 iliyopita. Wanakwenda hivi. Anayesema huyu leo, la kesho anashibana na huyu. Huyu anashibana na huyu. Huyu na yule. Sasa nakuomba wewe, simama na mimi. Jitoe katika laana hiyo. Ishi. Yaishi maisha ya miaka 150 ijayo. Anza kuyaishi leo. Maisha ya miaka 150 ijayo, anza kuyajenga leo. Najua hautakuwepo, hata mimi sitakuwepo. Lakini kama Yesu hajarudi, watakuwepo wajukuu zetu, wa wajukuu zetu, wa wajukuu zetu. Na kujenga msingi imara kuna kazi. Kutaka muujiza wa leo tu kesho, haio rahisi. Lakini kujenga msingi imara wa vizazi na vizazi kuna kazi. Kuna gharama. Kunahitaji mtu anayewajibika kikweli kweli, sawa sana maandiko yanavyosema. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Na ndio maana tukatunga maneno ya kipumbavu tena ya kishetani, ile tukapaka wanja hivi yakaonekana kama mazuri. Ukiwa na nyumba nne tu umejilimbikizia mali. Ni lola umaskini, ni kauli za umaskini, lakini tumezipaka wanja, tumezipiga makeup. Hizo zinaonekana kauli nzuri za kizalendo. Huyu ana nyumba nne akajimbikizia mali. Na una watoto 8, vinyumba vinne na vinauzika, hata kesho ukifa unaweza kuviuza. Huyu alitumia nafasi ya kujimbikizia mali. Kusema hivyo ndio mpaka wanja, yani msikereke, muone kama maneno ya hekima. Ana mashamba eka 7, eka 300 ya nini? Hata kama hautalima shamba leo, mjukuu wako atakuja kulima. Hata maombi ya leo, hata kama Mungu atanijibu leo, lakini naamini Mungu hatasahau maombi yangu. Usiku wa jana kuamkia leo saa 9 usiku, nikamwambia Mungu nataka nijenge chuo kikubwa cha Biblia, kikubwa sana katika Afrika. Na ujue sina hela. Nikachora ramani, kitakuwa hivi, kitakuwa na wafanyakazi wa aina hii, wenye nidhamu hii, kikubwa, kitaitwa Moses Bible College, kikubwa katika Afrika. Kwamba huko mbele ya safari, hata kama sitakuwepo, nitakuwa nimeacha alama duniani.
Niende Blantyre nikafungue makanisa. Nataka niende Lusaka Zambia nikafungue makanisa. Nataka niende Kigali. Nataka niende Johannesburg Botswana. Nataka niende Komoro. Acha Tanzania. Tanzania kila mkoa nataka nifungue makanisa, kila mkoa. Dodoma, Bukoba, na wale ambao watakuwa Dodoma nitawaambia ninyi mwende wilayani mkaanze huduma za kuombea watu. Lakini Washington na Texas nataka nifungue makanisa, Amerika na Uingereza. Yanatokea Tanzania, yanatokea Iringa, Gangilonga, mpaka Texas, California, mpaka Paris, Ufaransa. Nataka niende Geneva nikafungue huduma. Nataka nimiliki mitambo mikubwa, satellite kubwa duniani za kutangaza Injili. Utaniambia wewe hizo mzee upako ni ndoto za nacha. Babangu mzazi amekufa miaka 26 iliyopita. Akifuka leo atasema huyu sio mtoto wangu, huyu ni Lusekelo mwingine, sio huyu. Atasema huyu sio Mwantembe mwingine, huyu wametumbukizia. Ndio yule nilimwacha, nimwambia wewe utakufa maskini sababu ya kuhubiri Injili. Yeye amekufa yeye kumiliki magari kama alikuwa anamiliki Peugeot nini, gari za 30,000, 80, mimi namiliki magari ya milioni 100, milioni 200. Ukishakuwa na gari ya milioni 300, 400, nenda pale kwenye mtandao, waanza ku Google helicopter inauzwa shilingi ngapi? Ile ya watu wanne haizidi milioni 600. Kwa hiyo naweza nikanunua helicopter nikiamua. Naweza. Wewe tumekutana barabarani juzi miaka 25 iliyopita. Tukutana nao miaka 82 huko, wakiniona leo watashangaa. Na nilikuwa nasema haya miaka ile kwamba iko siku nitahubiri katika TV, na TV Tanzania hamna. Kuna Radio Tanzania tu. Kwa nasema nitatikisa Afrika, nitatikisa Ulaya, nitakuwa mtu wa kuzungumzwa kwa ngazi ya kimataifa. Na ubavu ninao katika jina la Yesu aliye hai. Haleluya! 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 Na ubavu ninao, na uwezo ninao, tena uwezo mpaka wa ziada wa kutekeleza maono haya, na uwezo mpaka wa ziada, kwa maana ninaye shujaa wa kutisha. Sasa sijui wewe, lakini nataka ishi kwa ajili ya watu wengine huko. Vita ni vingi sana, si rahisi, mapambano ni mengi sana. Kwanza, adui wa kwanza ni utu wako mwenyewe, fikra zako mwenyewe. Je, inawezekana? Itakuwaje? Itatendekaje? Mwenyewe kule ndani unaanza kupata vita. Lakini mwambie shetani, Rumi haikujengwa siku moja.
Amba yawe, amba ya ile, amba yawe, amba yawe, amba yawe, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor, El Gibbor. Niseme mamle, niseme mamle, niseme mamle, mamle ya Baba, mamle ya Yawe, anjo kwangu.